Viongozi walioapishwa na Rais Dr. Shein hivi leo katika hafla iliyofanyika Ikulu mjini Zanzibar ni majaji wa Mahakama Kuu ya Zanzibar ambao ni Hamis Ramadhani Abdallah na Aziza Idi Suweid.
Mimi Hamis Ramadhani Abdallah naapa kwamba katika utekelezaji wa kazi zangu za jaji wa Mahakama Kuu ya Zanzibar, kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu, isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie.
Mimi Aziza Idi Suwedi naapa kwamba katika kutekeleza kazi zangu za jaji wa Mahakama Kuu ya Zanzibar, kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Naomba Mwenyezi Mungu unisaidie.
Wengine ni Kubingwa Mashaka Simba ambaye ameapishwa kuwa katibu wa Tume ya Maadili ya Viongozi wa Umma na George Joseph Kazi aliyeapishwa kuwa naibu katibu mkuu katika Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi wa Umma na Utawala Bora, anayeshughulikia masuala ya katiba na sheria.
Mimi Kubingwa Mashaka Simba naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kazi zangu za katibu wa Tume ya Maadili ya Viongozi wa Umma, na kwa vyovyote sitatoa siri za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na kuomba Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mimi George Joseph Kazi naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kazi zangu za naibu katibu mkuu katika Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi wa Umma na Utawala Bora, ninayeshughulikia masuala ya katiba na sheria, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie.
Hafla hiyo ilihudhuriwa na viongozi mbalimbali wa serikali akiwemo Makamu wa Pili wa Rais Balozi Seif Ali Iddi, Jaji Mkuu wa Zanzibar Omar Othman Makungu, Waziri wa Wizara ya Nchi Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi wa Umma na Utawala Bora Harun Ali Suleiman pamoja na viongozi wengine wa serikali. Nikiripoti mimi ni Mwatima Isa, Ofisi ya Rais, Ikulu.